Ni mwaka mmoja tangu Wakenya kwenda debeni na kuwachagua viongozi pamoja na serikali. Shinikizo hasa zimekuwa zikitolewa na mrengo wa upinzani ambao unadai serikali haijatimiza ahadi nyingi ilizotoa kwa wananchi. Dominic Ndambuki, mwakilishi wa wadi ya Kathiani ya Kati, akisema serikali inapaswa kuwajibika pasi na kutoa ahadi nyingi zisizowezekana.
Kile ambacho naona wanafanya ni kutembea tu, ni kutembea kutoka pande moja ya nchi kwenda nyingine. Sijaona wakileta kwa meza mambo ambayo ile tunaweza kusema ya kweli yanaongea kuhusu mwananchi wa kawaida. Nimeona tu wakienda na kupeana ahadi, sijui kama hizo ahadi zitatimizwa ama zitakuwa kama zile tulikuwa tunasema wakati mwingine in 6 months time, and I end of quote, kama zitakuwa hizo ama zitakuwa vipi. Tunasubiri tuone.
Ndambuki akiongeza kuwa serikali inapaswa kutenga pesa za kutosha kwa Wizara ya Elimu ili kuhakikisha wanafunzi wanapata elimu bora.
Tunavyoongea kuna watoto wengi ambao hawajakuwa wakienda mashuleni kwa sababu wanadaiwa pesa za school fees. Serikali ya Uhuru ilikuwa inapeana pesa ya capitation kwa shule kwa muda ufaao. Serikali ya Kenya Kwanza tangu ingie mamlakani imepeana pesa, lakini si ile idadi ambayo ilikuwa inapeanwa mbeleni. Kwa kila mwanafunzi alikuwa anapewa kiasi fulani, hawa wamepunguza, na zile pesa ambazo wamepeana haziwezi hata kuyakimu mahitaji yao mashule.
Baadhi ya Wakenya wakisema mswada wa kifedha uliopitishwa na wabunge kisha kutiwa sahihi na rais na kuwa sheria bila kuwahusisha.
Kulipa nyumba 1.5 na watu wana pesa ya kulipa hizo pesa, na hawakuuliza vile kama wanataka wakatwe hizo pesa za nyumba. Angewauliza kwanza, ama uliza wananchi vile maneno inaweza kuwa waanze kukatwa hizo pesa. Ile kitu ingine ni ile bill imepitishwa. Kweli imeenda through, lakini watu wale wako huko reserve hawakusomeshwa wajue kile kitu inaendelea na pika huko na huko.
Kama mwananchi nimeona wajafaulu kwa sababu kila wakati ukiona serikali wameingia kwa ofisi na umeona trip ni mingi sana kuliko kazi, hakuna kazi inafanywa kwa sababu unapata pesa ya wananchi inafaa ifanywe maendeleo. Hii pesa yote inatumika kwa safari.
Licha ya hayo yote, Wakenya wanaipongeza serikali kwa kushusha bei ya gesi ya kupika, mbolea, wakitumai itaendelea kupunguza bei ya bidhaa zingine muhimu.
Nikirejelea pande ya mbolea, waliangalia bei ya mbolea, wamesaidia wakulima, wamelima, na saa angalau watu wako na chakula, hata kama sio mingi, lakini it's a good start. Before achukue uongozi, mtungi ya gas haikuwa affordable. Hata mimi nilikuwa nimelemewa kupikia gas, ilikuwa 1600 hii ndogo. Sasa naona iko 1050. So it's a bit fair. Tunangoja iteremuke mpaka ifike 800.
Anthony Muthiani, Undugu TV.